Huyu ni mke wangu mimi. Alafu hujui ugomvi kati ya mimi na mke wangu. Unajua nakuheshimu sana.
Fadhili, nimesikia kila kitu. Kila kitu nimesikia. Huyu ni mwanamke mwenzangu. Kwa nini simtetee?
No, nasikiza. Naomba uondoke.
Siwezi kuondoka.
No, nakuheshimu unajua. Naomba uondoke.
Nimekwambia siwezi kuondoka Fadhili. Na nakuomba usimpige tena.
Wewe mwanamke. Wewe. Naomba uondoke sasa hivi. Naomba uondoke.
Naomba umwache na uende ofisini.
Sasa ole wako.
Nisaidieni. Ndo maisha naishi kila siku mimi. Nisaidieni wafanyakazi wenzake.
Usilie, nyamaza. Haina haja ya kulia. Kila kitu kitakuwa sawa. Nyamaza, usilie. Nimesikia kila kitu mlichokuwa mnaongea. Nitakusaidia. Kuna vitu nitakuelekeza utafanya. Kweli.
Unajua kuoa wanawake ambao hawajasoma ndio tatizo lake kama hili hapa. Huyu mwanamke mpuuzi sana unajua muda mwingine.
Kwa nini?
Ah. Huyu mwanamke mambo ya nyumbani anakuja kuleta mpaka ofisini wapi na wapi sasa?
Mimi siwezi kusema chochote kwa sababu sijui hata undani wa tatizo lenyewe ni nini.
Alafu mwanamke Nora huyu. Huyu Nora huyu. Nitakuja siku nitamfanyia kitu cha ajabu, nitakuja kumpasua pasua huko ofisini huko. Kila mtu unajua atakuja kunishangaa kuniona mtu mimi mbaya unajua.
Sasa Nora amehusika na nini kwenye hili jamani?
Mpuuzi tu huyu mwanamke. Yeye mambo ya mimi na mke wangu nyumbani, yeye anamhusu nini kuja kuingia? Anatoka kwa kurupuka kurupuka ajekeka. Yaani huyu wewe mwache, anakuja siku kumtaja jina langu la utoto.
Nora mimi namfahamu. Nora hawezi kuhusika na vitu ambavyo havimuhusu hata siku moja. Sio kweli.
Nasemaje wewe?
Sio kweli. Nora namfahamu.
Alafu wewe endelea. Kuna siku utakuja kugawana ofisi hapa. Wewe tulia tu.
Usipo sawa kabisa shoga yangu. Hivi kwani usimpeleke kwa yule babu yako nikamweke sawa huyu kijana?
Wewe tu. Mimi kila siku nakwambia, kila siku nakuangamiza Eliza, hutaki kunielewa. Mimi nafanyaje?
Sasa hivi nimeanza kuelewa bwana.
Nashukuru Mungu umekuwa. Sasa nakwambia kitu kimoja Eliza, unajua sasa hivi maisha yamebadilika sana, eh? Binti kama wewe, eh? Huwezi tukaa kiasala sala. Lazima nyota ioshwe, eh? Ndoo saba za maji lazima umwagiwe. Cheza kusafisha nyota eh. Tena ninavyomjua babu. We! Siku hizi tatu kasafisha nyota na mafanikio umeyaona. Sam mbona kitu kidogo tu, labda ongee kingine. Kwa babu unavyomjua mimi.
Mimi kuhusu swala la kazini bwana, mimi najua bidii yako tu ndio itakuweka kazini. Mimi nachotaka tu nikamtengeneze Sami ili ajue tu kama nampenda sana. Lakini masuala ya kazi.
Vyovyote unavyotaka wewe. Yaani hata kama ukitaka dunia, yaani hata kama Sam sijui akupende, yaani akuone kama malaika. Unajua kwamba ile ukiona, yaani ukimwona tu mtu unatete, yaani mtu mwenyewe unajua ile kama anakuja kama hujamuita. Chezea nyota wewe. Shogangu. Umefanikiwa, sema jingine.
Fadhili, unakosea sana. Kwa nini unaishi na mke wako katika hali kama ile?
Nora, nimeshakwambia. Wewe achana mimi kabisa. Yule ni mke wangu mimi. Mambo ya mke wangu mimi na mimi tunajua sisi wenyewe. Wewe inakuhusu nini lakini?
Najua nakosea sana kwa sababu naingilia mambo yasiyonihusu.
Lakini kumbuka wewe ni mfanyakazi mwenzetu na lazima tukwambie ukweli. Huwezi kuwa unaishi na mwanamke unamtesa kiasi kile alafu sisi tunaendelea kukuona mtanashati huko ofisini.
Kwa hiyo ndio alivyokuambia mwanamke mwenzio, si ndio?
Yaani yule mwanamke anaonesha kabisa anachoongea 100% ni mkweli. Hebu Fadhili jiangalie wewe. Mwangalie na yule mwanamke, ni vitu viwili tofauti. Amfanani kabisa. Hebu badilika.
Sawa basi, nimekuelewa mama Shauri. Na naomba uniache elekea katika ofisi yako. Nakuomba sana.
Sitoacha kukwambia hiki kitu. Yaani nitakirudia mara mbili mara tatu mpaka ubadilike. Sami, ongea na mwenzio. Mwanaume mwenye akili zake timamu hawezi kuishi na mkeo katika hali kama ile. Badilika.
Nimekuelewa mama Shauri. Huyu mwanamke huyu.
Ah.
Hebu achia.
Ewa.
Hebu jiangalie wewe. Afu muangalie mkeo. Hamuendani kabisa. Sami, hebu mwambie mwenzio.
Ah.
Umejitahidi. Ila tu bado maziwa hapo kifuani ili usije muendelee kufanana vizuri.
Ah, eh. Pole kijana.
Wewe hebu achana na mimi.
Nini?
Amka ujiandae tuende saa 2 sasa hivi.
Nimechoka ujue. Unafikiri mchaka mchaka unanikimbiza mdogo? Eh? Ah, tupumzike kwanza bwana.
Mr. Ndita,
Niambie.
huu ni mwanzo tu, lakini utafaidi vingi sana kwangu.
Utaniua mtoto mko. Yaani nifanye mpaka namsahau mke wangu. Ah, tupumzike kwanza. Choka sana. Saa ngapi?
2 sasa hivi.
Ah, tupumzike kwanza. Rema. Rema. Tuamke. Sikia. Amka. Ah. Ha?
Mimi nilikuwa na wazo. Nimeona ni bora turudi sehemu zetu za kazi. Mkurugenzi akishafika tutakuja kuendelea na kikao, au mnasemaje?
Acha kuotesha mambo wewe. Mkurugenzi anaingia sasa hivi. Na wakati tunamsubiri nachana mistari.
Rami kishaanza. Utafanya nini sasa?
Nisimame nikae.
Kuimba gani huko mpaka msimame? Anza hapo hapo chini.
Wewe ndo malikia wangu kipenzi cha moyo wangu, mapigo ya roho yangu, wewe ndio pumzi yangu, tumetoka mbali na bado nakujali.
Ah, sasa nani?
Hao wasichana mashabiki tu, utani utani sikurushe lo.
Yo, midadi. Yo. Ah. Yo, mimi ndo Steve, mzee wa mchele mchele, ofisi nzima hii inanitambua mimi na jirani yangu Debora. Oh.
Yo, mi ndo Sami naongea na kila mmoja, hata kama uko mbali Sami mie nitakungoja. I have the confidence na maana sina uoga, hata kama ukisema Sami mie utani.
Aha. Aya. Mimi na force kama mkuu wa mkoa hapa. Oh, naitwa Fadhili, mkuu wa mkoa kwenye ofisi namba 1. Ninaposaini watu wote mnangoja. Yeah! Oh!
Jamani, kiukweli, yani tangu ingia hapa sijaona mtu akicheka, lakini leo nimemwona jino lake.
Jamani, salamu hii inatuhusu sote, mbona tuitikii? Eh? Alafu huyu ni Rehema huyu jamaa. Sijawahi kumuona akamsalimia ofisi hii toka nimjue. Mama, hii nguo si ya jana hii. Eh?
Unajua si uache usiala. Sasa hata kama nguo ya jana inakuhusu nini?
Ah, huyu ndo mrembo huyu wa ofisi nzima. Namtegemea kwenye urembo. Sasa inaonekana jana alikesha kanisani. Ndiye.
Samahani jamani kwa kuchelewa, lakini naomba kikao chetu kianze mara moja. Hivi karibuni kuna mambo ambayo yamejitokeza kwenye kampuni yetu.
Leo utakunywa maji wewe kama chura masika mpaka utumwa na tumbo.
Wewe nakuhusu nini?
Nusu nini? Wewe siku yako bado hii moja tu. Wewe leo nimekuona mimi. Unashuka kwenye gari ya bosi wako. Halafu unazuga eti kwamba umekuja na miguu ati. Sijakuona wewe?
Unanifananisha sio?
Nakufananisha.
Eh, umenifananisha.
Halafu ninashangaa. Nyinyi binti vya siku hizi. Kwani hamna adabu? Sasa na babako yule. Mmeweka tamaa zenu mbele mbele, tamaa mbele mbele tu. Wala yule kuna siku atakwambia na ofisi na kukupa wewe mali yako. Kalagabao, down baba hapa.
Can I ask you something?
You can ask me, okay.
You have nothing to do in this office, eh?
Why?
From there to the office, there to the office, here toilet. Huwezi kufanya usafi wewe kukaa tu kufuatilia Rehema, si ndio?
None of my business.
Kwa ni bora tu kafuatilia maisha yako na uachane na maisha ya Rehema, sawa eh?
This is my business, kufuatia wewe.
Tuheshimiane.
Nini? Haya maisha yako nusu ni maisha machafu machafu ya fuska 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 kaba kaba mimi ni nini? Hapo bila shangaa. Nguo hizi ndio nilizokaa nazo jana hapo ofisini. Nimelala wapi? Mfumo nazo hizi hizi tena hapa hapa. Aibu tupu. Hata ukinifyonya binti, mimi lazima nikupake. Sasa wewe kaseme huko, mimi nimekupaka nipate kufukuzwa kazi. Mwele kazi. Kaba tu. Alafu ofisi hii ofisi kiboko ya kiamu. Ah! Jamani, leo mdomo koma. Ah. Kila kitu wewe tu, kila kitu wewe tu. Mwisho wake utaacha mimi nifukuzwe kazi hapa, rudi Lembula kwenda kulima mahindi. Ah, jamani.
Samahani na mwangalia kidogo. Mimi niliwaambia toka mwanzo. Yale mapozi toka mwanzo hayako vile, mkaniona mimi muongo.
Yaani ina maana wameshindwa hata kupitia dukani basi kupata nguo.
Niacheni nyinyi. Mungu akiamua kukuumbua na kuumbua. Wazo hilo walikuwa hawana. Na bosi ilikuwa lazima leo waje kufanya kikao. Wangenunua saa ngapi?
Na ndio maana alipomaliza tu kikao akaondoka.
Ah. Chezea jasho, chezea wewe. Bosi kama yule hawezi kukaa na jasho bwana. Ndio maana akaona isiwe tabu.
Sema kinachonishangaza nini? Sasa yule anatembea na bosi. Debora. Mimi mbona sioni maendeleo, yani sioni mabadiliko yoyote ya kimaendeleo aliyokuwa nayo. Wenzangu mnaona na kitu gani jamani?
Maendeleo.
Eliza, na wewe ya watu huwezi kuyajua, utajuaje?
Ah, babu wetu ungemuona.
Labda mwenzio anamiliki gorofa, wewe kaili.
Hata appearance tu tungeona nao bwana. Kidogo kabadilika.
Karibu. Samahani kidogo nikaa nimekaa kwenye kiti chako. Unazungumza. Ndio. Kwa jamani.
Kikwapa dada, kikwapa.
Mchele naupenda lakini hali hii ya kufunga kupigwa moshi.
Nipe daftari nisaini niondoke.
Nora akaacha maagizo hapa kwamba kila mtu anataka kuondoka lazima amuone.
Who is Nora? Hebu nipe daftari bwana, mimi nisaini niondoke.
Rehema, Nora amenisisitizia sana. Hebu jaribu kumsikiliza kwanza.
Wote sisi hapa wafanyakazi. Kwa hiyo mimi huyo Nora simtambui kama ndo na maagizo au wana. Nipe daftari nisaini niondoke.
Samahani Lema. Haya ni maagizo kutoka kwa Mr. Ndita. Kwa hiyo kama hutaki unaweza kwenda. Unajua nini? Huu utoto bado unamsumbua. Na hakika akikua ataacha. Akishajitambua ataacha mbwembwe zote hizo. Mimi niko ofisini.
Umeishi na mimi hapa karibu miaka 5 na unanifahamu vizuri tu. Sasa kwa nini unakuwa hutaki kunielewa?
Nakuelewa sana Sami, lakini unajua kila mtu ana principles zake katika maisha, na mimi principles zangu zipo katika mikono yangu. Kwa hiyo haya ndio maisha niliyochagua kuishi.
Au mimi sifanani kuwa mwanaume wako?
Hapana, wala sijasema hivyo.
Basi naomba unipe nafasi Nola. Nakupenda kweli, nakupenda. Wala sina nia ya kukuchezea.
Sami, nafikiri kwa umri uliokuwa nao naweza kuchezewa? Yaani kama nimechezewa ujue nimetaka tu, lakini siwezi kuchezewa.
Haya. Nikuombe samahani lakini sababu najua uko busy na kazi. Naweza nikapata dina na wewe pia pamoja.
Nafikiri nitakujibu baada ya masaa mawili kwa sababu kuna kazi kidogo hapa naimalizia.
Lakini naamini itakuwa poa, sio? Baadaye.
Sami, wewe ni mwanaume. Unanifaa na kesho ndio siku yako pekee ya kuambia hili.
Sama amefika, uliniambia nikiona gari yake nije nikushtua.
Asante, nakushukuru. Naweza kwenda.
Leo unaona una furaha leo. Eh? Mwisho wa mwezi tayari.
Kwa mzee, hebu nenda. Mbona maswali mengi sana?
Ah. Sasa nikwambie ukweli, maana mama wewe ukishaingia hapa ofisini uko serious, ucheki, umenuna kazi mtindo mmoja. Unashangaa unacheka leo. Eh?
Sasa mzee Oscar, unataka nikiwa anakuja kazini niwe nacheka nacheka ili iweje?
Sio chichiki. Halafu kuna kitu nataka nikuulize siku nyingine. Lazima nikiseme kwazi. Hapa ofisini mama, kila siku wanachaguliwa wafanya kazi bora. Lakini nashangaa wewe unafanya kazi sana na mimi nafanya kazi sana, kila tuchaguliwe sisi. Si kwa nini?
Wewe sikujua bosi anaangalia vigezo gani.
Vigezo sio vigezo. Sio bure, kuna mambo fulani panafanyika hapa. Haiwezekani kabisa. Haiwezekani kabisa. Mama kazi unazofanya na mimi ninazofanya, mimi tusipate kufanya kazi bora. Sasa nakwambia kwa taarifa yako, mwaka huu mimi bosi unakuja hapa saa 12, mimi nitakuja hapa alfajiri saa 11, mimi mama nishafika kama ni swala. Alafu nachapa kazi ile ngumu. Naosha, nasafisha deki kabisa ndani, napika chai zenu, nafanya kila kitu. Kutoka sasa hapo natoka saa 5 usiku, naenda zangu nyumbani. Nakuwa hiyo na kupikwa. Sasa ole wao wasinichague mfanya kazi bora. Kama sijampeleka mtu Bagamoyo hapa.
Nimekuletea zawadi.
Eliza, wewe mbona uelewi wewe? Nimeshakwambia niache na maisha yangu. Wewe fanya ya kwako na mimi nifanye ya kwangu. Mbona hutaki kunielewa?
Sami, hivi nimekukosea nini? Kwa nini unanichukia kiasi hicho?
Nakuchukia kwa sababu sikupendi na hutaki kuelewa.
Kukuletea zawadi pia ni vibaya?
Hapana, sihitaji. Naomba utoke.
Okay, fine. Mimi naondoka. Lakini nakuomba upokee tu zawadi yangu.
No.
Basi siwezi kuondoka.
Sikiliza Eliza, naomba utoke.
Sami, nakuomba upokee zawadi.
Please.
Nimenunua kwa mapenzi yote. Kwa nini unanifanyia hivyo?
Naomba utoke. Shika.
Ukifungua tu hiyo zawadi mimi naondoka.
Chukua zawadi yako uondoke, Eliza.
Sikiza nikwambie.
Hapana, kamata. Chukua uende.
Siendi.
Chukua, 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 chukua.
Mimi naondoka, lakini fungua hii zawadi alafu mimi nitaondoka. Nataka tu ujue ninachokuletea tu.
Basi utaipata hapa kwa muda wako. Haya, naomba uende.
Mimi siwezi kuondoka. Nimekwambia fungua tu hiyo zawadi then mimi nitaondoka.
Hapana, naomba uondoke. Mbona unataka kunielewa Eliza?
Mbona unakuwa hutaki?
Niache. Niache. Naomba utoke. Wewe mwanamke wewe. Nora, please, naomba unisikilize Nora, nakuomba please.
Sami, naomba uniache. Naomba utoke mbele ya macho yangu. Naomba uondoke kabisa.
No, no, Nora, naomba unisikilize tafadhali.
Naomba uondoke.
Naomba uzungumze na mimi.
Sami, utazungumza nini? Nitazungumza nini mimi? Mara ya pili mimi nakuona na Eliza. Unataka kunidanganya nini? Unataka kunidanganya nini?
Fadhili, mkeo ameleta malalamiko ya kutosha kabisa hapa. Na hii ni zaidi ya mara mbili umekuja mama. Okay. Amekuja mara nyingi tu huyu mama hapa. Sasa mimi nikawa nachukulia hili swala kama mzaha hivi, nikiwa najua itafika mahala mtayarekebisha wenyewe, lakini sasa naona imeshindikana. Kwa hiyo kuna maamuzi nimeyachukua hapa. Kuanzia sasa utakuwa ukikatwa mshahara wako kwa 40% anachukua mkeo.
Hapana bosi, haiwezekani.
No, hakuna cha hapana. 60% iliyobaki unachukua wewe.
Hapana bosi, haiwezekani.
Kwa nini? Kwa nini hapana? Wakati unasaini mkataba wako wa kazi hapa ulisoma vizuri kipengele cha familia? Na kuuliza swali, wakati unasaini mkataba wako wa kazi hapa ulisoma vizuri kipengele cha familia?
Ndio nimesoma.
Sasa hayo ndiyo matokeo yake. Umeshindwa kulea mkeo na watoto, tena mke wa ndoa ya kanisani. Aibu hii.
Lakini bosi, mimi na imani, hebu tupe hata dakika moja nini nikaongee na mke wangu. Na mimi tutaelewana.
No.
Au sio mke wangu?
Hakuna hiyo Fadhili. Njoo usaini hapo.
Mimi tutaelewana tu bosi. Au
No. Shika kalamu Fadhili. La unataka utaki, njoo saini hapo. Hii ndio nafasi yako ya kusaini. Na yeye atasaini. Na mama njoo saini. Pita huku, pita huku. Pishi mzee. Shika mama. Saini hapo. Sawa.
Asante baba.
Haya. Na haya matatizo kama yatajirudia rudia, wewe njoo hapa ofisini, sisi tutakusaidia.
Nashukuru sana.
Alafu kuna kitu nimesahau. Hii 40% hii ni kila mwezi. Sawa sawa? We mwezi ukifika ripoti hapa unapewa 40% yako unakwenda. Kila la heri.
Shoga, huu ndo muda wa kuongea umbea, watoto wameenda kula.
Nihabalishe shogangu maana ushakuja.
Nimefeli mwenzio. Sami kakata kata kata kupokea ile zawadi.
Eliza, umeshindwa vipi kumtengeneza Samu akubali ile zawadi? Eh?
Debora, nimetumia njia zote. Kakata kata kata.
Kumbuka mganga alisema kwamba akishika tu ile zawadi, akiifungua tu mambo tayari yashanyoka hivi. Ah, tumesha feli sasa.
Yaani ungejua nilivyohangaika wewe. Nimehangaika, nimetumia kila njia. Nimembembeleza. Mimi nitampigia tu mganga anibadilishie masharti mengine.
Kweli?
Alafu mimi nahisi Nola na Sami kuna kitu kinaendelea.
Kwa nini unasema hivyo?
Kinola kilikataa kile, lakini unajua ameingia ofisini kwa Sami alivyonikuta amechanganyikiwa. Unajua kuchanganyikiwa?
Ah, Eliza. Nashangaa unaumiza kichwa. Nashangaa unajinyima raha. Nashangaa una pressure kwa mtu kama Nola. Mbona Nola mtoto mdogo sana kwetu?
Tutafanyaje wewe?
Ah, wewe niachie mimi. Yule atatengenezwa, atanyooka. Unajua kunyoka? Eh? Sasa kuna faida gani ya kumjua Debora?
Ndio maana nakuaminia shoga yangu.
Dada, samahani. Huyu Rehema ni nani katika ofisi hii?
Ni mfanyakazi mwenzetu.
Nahitaji kumuona Rehema.
Sihitaji mume wangu afahamu kama nipo katika ofisi hii.
Okay, karibu uketi pale Mrs. Ndita.
Sina muda wa kukaa.
Okay, subiri nimpigie simu. Hello? Ndio katika ofisi yangu. Anakuja.
Wewe. Ni kwamba umeona sina kazi kule ofisini au nilikwambia kwamba na appointment na mtu yote hapa?
Rehema, jaribu kuwa mstaarabu wakati mwingine, sawa? Unajua huyu ni nani? Jaribu kumsikiza mtu anachokihitaji kutoka kwako.
Hivi hiyo jeuri yote uliyokuwa nayo ndio anakupa Mr. Ndita. Kwa taarifa yako, mimi ndio Mrs. Ndita. Meseji zako na mambo yako yote uliokuwa ukiyafanya ninayo na ninayafahamu. Unaacha kutumia uzoefu kazini, kutumia elimu uliyokuwa nayo, unatumia mwili wako ili uendelee kuishi hapa kazini, si ndio?
Wewe, hebu mwache. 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 Nenda, mwache.
Unapenda kuweza matatizo yake, utakufa Rehema wewe, nakwambia. Umeanza kusaidia nini wewe Rehema? Unajua kama wewe ni mama mtu. Eh? Mwangalie kwanza. Ungekufa leo. Hii ofisi imenichosha kabisa. Leo hili kesho lile, I'm tired of this.
Pole shoga yangu. Ungemwachia tu damu.
Usiseme hivyo bwana. Ingekuwa wewe. Unapenda mwenzako afe? Unanivunja hata nguvu za kazi.
Kiukweli umenikosea sana mke wangu. Umekosea sana. Wewe huwezi ukatoka nyumbani huko ukaja ofisini kuja kuanzisha ugomvi. Tena ugomvi unakuja kupigana na hao watoto. Eh? Unatiana aibu namna hii bwana.
Hivyo unanifanya mimi sina akili. Wewe mwanaume huna hata aibu. Tena una familia, una mke, una watoto. Bado unakuja unatembea na watoto hapa ofisini, unatembea na wafanyakazi wako hapa ofisini.
Unazidi kunikosea mke wangu. Wewe unakuja unaniambia mimi natembea na hao watoto ambao nimewakusanya hapa na walipa mshahara au sawa na watoto wangu kule nyumbani. Sasa umeanza kupoteza mwelekeo, badala ya kufanya shughuli zako nyumbani unapita pita huko unakusanya maneno ya umbea sasa. Unakusanya maneno ya umbea kuhusiana na mimi. Mimi natembea na nani hapa?
Nakuuliza mimi umenifanya sina akili? Mimi nikae tu na ukotokota habari za mtaani? Kwa taarifa yako, nimeona message zenu zote mlizokuwa mnawasiliana na huyu binti.
Eh?
Tena nimeona kwenye simu yako.
Unajua hizi message nyingine hizi uwe unasoma vizuri bwana. Message zipo nyingi nyingine za kikazi humu tuna wanatuma hawa, wana mambo yao wanadai, wengine wanadai mishahara, wananitumia message. Mimi ni boss, umeelewa? Ukakuta sijui Rehema sijui nani, alafu ukasema ni message za mapenzi. Hakuna.
Umeniona mimi ni mshamba kiasi hicho sielewi message ya mapenzi na ya kazi?
Basi tusamiane.
Una watu wangapi kwenye simu yako humu ofisini unaofanya kazi nao? Nakuta message zao ambazo za kazi. Ulishasikia nimekuja kugombana nao?
Haya masuala yanazungumzika. Umeelewa? Ni tukae tuzungumze, tuelewane na kwa hili kama naomba tusameane. Tusameane tu, yaishe, tuyazungumze nyumbani.
Sasa ninachokihitaji, kama unataka kweli tuyamalize ya mambo yaishi, sihitaji kumuona huyu binti akiendelea kufanya kazi katika kampuni yetu.
Sasa huko unakosea. Kwa sababu hapa katika kuajiri watu hapa kuna taratibu za kuajiri na kufukuza. Mimi siwezi tu kwa sababu eti ni bosi wa hii kampuni basi nikasema we toka we nenda.
kwa maamuzi yangu tu. Hapana, ukifukuza ovyo ovyo wanaweza kukupeleka mahakamani hawa alafu ikawa tabu.
Unaogopa mahakama wewe? Unaogopa mahakama na kuuliza? Sasa chagua moja. Ni mimi ama huyu Rehema wako?
Hapana, hapana, tusifike huko. Wewe siwezi nikakufananisha na mtu yeyote hapa duniani mke wangu. Una nafasi ya pekee kabisa kwangu. Haya mambo haya tuyazungumze nyumbani. Tuyazungumze nyumbani.
Sawa. Kabla sijafanya maamuzi yote yalikuwa magumu, naomba unaporudi nyumbani uwe una kopi ya barua ya kumfukuza kazi huyu Rehema. Na kama hautakuja nayo, mimi siko tayari kabisa, siko tayari kuendelea kunichanganya na huyu mtoto huyu.
Sawa, sawa. Rehema, nilikuambia tangu mwanzo, nikakwambia fanya yote, fanya kila kitu, lakini mheshimu sana mke wangu, hukunisikiliza. Leo mmekuja ofisini hapa, mmegeuza ofisi huu ni uwanja wa masumbwi. Nini unafanya Rehema? Mmeharibu haribu vitu huko, mmevuruga. Sasa tunakwenda wapi?
Mimi ningejuaje kama ni mke wako? Ningejuaje mimi kama yule ndo mke wako?
Okay, na baada ya kujua si uliendelea kumdharau? Sasa mimi nakwambia sina jinsi Rehema. Siwezi kumwacha mke wangu kwa sababu yako wewe. Hapana, haiwezekani. Na yule mwanamke ndiye aliyenizalia watoto, nasomesha watoto kwa sababu ya mwanamke yule. Leo hii mimi nimwache yule uwe wewe, mimi hao watoto nitawaleaje? Nitawaleaje Rehema? Nimekupa nafasi umeshindwa kuitumia. Sina mjadala na hilo. Hapana. Na kuanzia sasa Rehema, nilikuwa sijakukabidhi tu. Hii ni barua yako ya kuacha kazi. Kwa heri.
Tell me you're not serious, eh? Tell me that you're joking. This is not serious.
Niko serious Rehema. Niko serious na hakuna cha kushangaa hapo, nenda katafute maisha mbele. Nimekubeba vya kutosha ubebeki. Umekuja hapa na vyeti vyako havina vile viwango, nimekubeba beba kwa sababu ya mahusiano, lakini wewe hukubebeka, kunisikia. Wenzako wote ofisini huko wanakulalamikia kuwa wewe unaringa, sijui unawafanyia vituko gani, lakini nimefumba macho, nimeziba masikio, sikuelewa kwa sababu nina mahusiano na wewe. Nilikupenda, lakini imeshindikana Rehema, nenda.
Baby, please, naomba usinifanyie hivyo. Baby, baby. How can you do this, please? Just nitaenda wapi?
Nenda, nenda.
Bora tuachane kimapenzi, lakini usinifukuze kazi.
Nakwambiaje Rehema? Swala lolote linalogusa maslahi ya familia yangu sina mjadala nalo. Nenda Rehema. Kama ni swala la mahusiano tunaweza kuyafanya tukiwa huko, lakini si ndani ya ofisi hii. Yule kishatamka, mke wangu ni bosi wangu. Na kama ni bosi wangu mimi pia ni bosi wetu wote. Ametoa oda, mimi natekeleza oda. Nenda Rehema. Nenda.
Thanks for everything. And I'm sorry. Have a good luck.
Nenda mama. Nakupenda lakini sina jinsi.
Rehema. Rehema. Mbona unalia? Na si kawaida yako. Vipi? Kulikoni? Sijakuzoea hiyo.
Steve, Eliza, Debora, nimefukuza kazi.
Ah, Debora mimi nilijua tu ugomvi wa asubuhi lile kasheshe.
Makubwa. Hivi kumbe hata warembo waga wanafukuzwa kazi?
Steve, najua mtacheka kwa sababu leo imetokea kwangu, lakini kuna kitu lazima mjue. Life is not a rehearsal. Life is performance. Na unavyo perform lazima ujue kwamba kuna watu wanakuangalia. Mirema, nilijidanganya. Nilitembea nikiwa sijui mbele yangu kuna nini. Sikujua kwamba kuna mti mkubwa ambao ningejigonga na mwisho wangu kaa hapo.
Unamaanisha nini Rehema?
Bora mshukuruni Mungu na kazi nzuri. Mmesoma, mko tofauti na mimi Rehema, ambaye elimu yangu ilikuwa ni ya kuungaunga tu, hata vyeti vyangu sio vile vya shuleni. Lakini mkae mkijua kitu kimoja, wenzako wanaponyolewa hata kwako kitie maji. I just want to wish you good luck and always mkumbuke kwamba I love you so much. Have a good luck.
Steve, Debora, Eliza, nimefukuzwa kazi.
Steve, hebu acha masiala.
Life is not a rehearsal. Always.
Hujasikia alivyosema mwenzako akinyolewa na wewe?
Hey! Sikilizeni nikwambie kitu. Msiishi katika zana za maneno ya zamani. Umeelewa bwana? Leo hii amemkuta ameshindwa kuleta pozi zote. Leo headphone hatuoni, muziki kucheza hatuoni. Leo hii anatuambia hatupende sana. Alikuwa anatupenda sisi eh? Eh? Na wewe eti umekuwa mtu wa huruma huruma. Alikuwa anatupenda. Sasa tungejuaje kama kumbe aliingia hapa kwa fix? Umesikia? Kumbe hakwenda hata skuli. Mwenzako ninalinga. Skuli ipo. Ngoja nenda kazini. Na wewe sio kuchezea kibabu.
Mama, leo nina mchele mpya kabisa nitakupa, hauna chuya wala mawe.
Unajua mzee Oscar usichekeshe. Ah, mchele gani huo?
Sio kuchekesha, mchele mpya nao hapa. Jamaa sababu kalamu ndani huko.
Vurugu la asubuhi nini hilo?
Sasa ulikuwa ulala. Na mimi nilimwambia mtoto, wewe mtoto unakuja juu. Mama mtu mbaya. Sumu, unaona? Vurugu ile. Basi mshike mle bwana kishebu chake. Bwana, anakuja bwana. Mama vipi mama? Wewe na wapi mama? Eh? Hayo ndio maisha uliyoamua kuchagua. Hayo ndio maisha uliyoamua kuchagua. Si nikwambia mama.
Unaona mimi mfupi? Sasa ninakwambia hivi, nyinyi wanawake kwa mnajidanganya kabisa. Unaona mwisho wake sasa. Sasa nakwambia hivi, nani alikwambia ukitembea na bosi basi na wewe utakuwa bosi? Nani kwambia? Ah, sisi ndio taratibu, ndio tuambiana, mbona haraka leo? Futa machozi, unalia nini? Usilie, ndio kawaida hiyo, usilie. Mimi mwenyewe sana naambia, mimi nikukanya sana hapo nikwambia, tuliza boli, tuliza boli utaki. Mpira pasi utaki. Sasa nakwambia hivi, nyinyi mlinikuta hapa na mtaniacha hapa hapa. Mimi najua nilichokifuata ofisini, sio nyinyi. Unaona? Wapi? Kalamu fya? Unakuwa sijamaliza bwana, tulia. Nakwambia hivi, mimi nakutakia kila la kheri katika maisha mapya mwanangu. Hivyo ndio Mungu alivyopanga. Pita. Nataka mlango. Sasa usilie mama, hawali nini? Mtoto huyu, mtoto mbaya huyu. Nakwambia akipita kwa sababu bosi mwingine. Nakwambia kidogo. Kapia kalamu.
Yaani nimetafuta kila sehemu hamna. Alafu hiyo document ni muhimu sana kwa siku ya leo kwa sababu bosi anatakiwa ende nayo benki kwa ajili ya kuchukua pesa.
Nora, usipanic. Umetafuta vizuri.
Nimeangalia kila sehemu na kuangalia hakuna.
Wewe bwana, nenda kaangalia ile sehemu ambazo huwaga unakaaga. Huko unakuja kutafuta wapi sasa?
Hakuna sehemu nyingine ambayo naweza kuangalia. Kwa sababu sehemu ambayo naiwekaga ndo nimeangalia nimekuta hamna. Nikaangalia wapi tena?
Jamani, documents za Nora hazionekani na tumeshatafuta imeshindikana.
Atakuwa tu amesahau alikoweka.
Sasa umeshasema document za Nora. Wewe unaulizia kama nani?
We, Eliza, naomba ukae kimya. Lami, ujiona hizi documents?
Mimi si kama nataka mnichekeshe tu. Wewe document humu ndani zitapoteaje?
Sana. Unajua muda mrefu mimi nakuangalia tu, umestopisha hapa tufanye kazi. Mimi nakuangalia tu. Mimi nakuangalia tu ndugu yangu wewe.
Okay, kwa yote ambaye ataziona hizi documents, naomba anipe taarifa mapema iwezekanavyo kwa sababu Nora amechanganyikiwa sana.
Ukisikia mzigo wa kula au umizi ndio
Kama kachanganyikiwa si akote makosa sasa. Na shanga. Tujue moja. Hivi namhusu nini?
Huwezi kuniambia chochote kuhusu hiyo document. Haiwezekani dokumenti muhimu namna hiyo inapotea mikononi mwako ndani ya ofisi yako. Hapana. Hapana Nora.
Hata sijui bosi imekuwaje. Lakini ukweli ni kwamba document ilikuwa ofisini kwangu. Hata sijui imeenda wapi.
No, no Nora. Haiwezekani. Haiwezekani. Ingie akilini uniambie eti hujui document imepoteaje. Na kusimamisha kazi mpaka utakapofanikisha upatikanaji wa hizo documents. Na usipofanikisha na kufungulia mashtaka.
Bosi, naomba unisamehe, usinifanyie hivyo.
No. Sina msamaha wa uzembe wowote katika ofisi yangu. Mlango huo hapo, nenda urudi Urudi na documents, usiporudi.
Nora, usijali, document tutapata tu.
Nitaipata wapi Sami? Yaani mimi nahisi kabisa kuna watu wamenichezea mchezo humu ofisini. Imeenda wapi?
Usijali, tutajua kila kitu. Mimi nakuahidi kuwa pamoja naye, nitakusaidia. Relax. Kama mwanaume natakiwa kufanya kitu juu ya huyu binti. Sitaki kumkosa.
Yaani siamini kama niko na wewe usiku.
Jua, mi pia nilivyokupigia simu nikakuomba tukutane na ukakubali, nimesikia raha sana.
Unajua katika maisha yangu siku zote nimekuwa nikikuwaza sana Sami, kila siku. Kama hujui tu.
Najua. Nasikia. Unajua kwa nini tumekutana hapa leo? Eliza, sikiza nikwambie. Kiukweli kabisa, mimi nimeamua rasmi kabisa. Nataka uwe mpenzi wangu. Napenda sana Eliza. I love you. Mambo ya kidunia tu ndio yalikuwa yanasumbua.
Kweli Sami?
Yes. Nakupenda sana Eliza. I love you.
Nakupenda pia sana. Nakupenda sana. Na sitaki kupoteza katika maisha yangu.
Umefurahi? Lakini wewe unaweza ukahisi ni nani ambaye amechukua documents za Nora ofisini?
Habari za Nora bwana hapa hazituhusu. Tuongelee mambo yetu.
Mwenzangu na kweli havihusu. Ila unajua kwa mtu kama mimi ningepata zile documents kabla ya siku mbili, ningetengeneza mchongo afu ningepiga hela nyingi sana. Ofisini ningehama pale. Sijui ni mjinga gani amechukua hizo. Yaani na hajui kuitumia hiyo nafasi, kinanumaje?
Ninazo.
What?
Zipo nyumbani.
Unazo documents ile? Unazo kweli? Ah, ndio maana nakupenda Eliza. Serious kweli?
Kweli.
Sikiliza nikwambie. Nazihitaji na kama ningezipata usiku wa leo Eliza, nakuahidi tunaenda kulala wote, unaenda kulala na mimi.
Kweli. Ila leo lazima nirudi nyumbani. Sitaweza kulala na wewe. Kwa sababu kuna wageni nyumbani, kwa hiyo lazima nirudi. Lakini kuanzia kesho ndo nitakuwa free.
Sawa, kesho si Ijumaa, kesho si weekend inaanza. Tunaenda zetu huko Bagamoyo, tunalala, tunarudi Jumapili. Yeah. Plan yangu ilikuwa tupate dinner pia.
Thank you.
Lakini kwa sababu zile documents ni muhimu sana sana na ni hela ndefu, kanizipate usiku ili nianze michakato.
Kwa hiyo tuondoke sasa hivi?
Right now. Hela ndefu ile Eliza, shtuka. Nazihitaji.
Unaniogopesha usiku wote huo.
Mambo.
Safi, karibu.
Asante. Na surprise yako Nora.
Yaani Sami, ungejua nilivyochoka, kichwa changu kilivyokuwa na mambo mengi. Hebu mimi naomba utoke, usinichoshe.
Funga macho nikupe surprise yako.
Sami, nifunge macho ya nini? Hebu naomba utoke bwana. Nini?
Wapi?
Yaani ilinibidi nitumie akili ya ziada sana. Unajua mara ya kwanza nilihisi Eliza anaweza kuwa anahusika na mchezo. Ikabidi nimbane sana. Nashukuru nimefanikiwa. Laura, mimi nakupenda sana Laura. Sipendi nikuona unatoka machozi ya huzuni, najisikia vibaya.
Asante sana sana, nashukuru. Nashukuru.
Sasa utalala kwa amani, sio?
Nitalala kwa amani. Basi mimi niko naona tutaongea tena kesho, maana leo na usiku umeenda sana. Ongea kesho ofisini.
Siku mwema.
Asante, siku mwema nawe pia.
Siku mwema Laura.
Siku mwema.
Samahani, unaweza kunisaidia maji ya kunywa?
Natamani kuwa niambie.
Poa mambo.
Poa. Mzima?
Mzima za kwako?
Niko fresh kabisa.
Naona leo una furaha sana Eliza.
Sana. Unajua mtu maisha kuendea vizuri, lazima ufurahi. Au vipi?
Okay, unaweza kusaini. Barua yako hapo.
Makazi tena tusharundikiwa. Hii ofisi.
Aha. Msezi. Angalia mwenzangu. Asubuhi.
Eliza. Nini?
Haya ni nini? Mbona vile ni nini?
Sasa Debora umefanyaje? Sasa bosi amejuaje kama ndio umeiba document?
Ah, yaani mkoje?
Bwana Sami kanidanganya Debora, Sami kaniharibia maisha yangu. Debora, nitaishi vipi? Unajua maisha yangu yalivyo Debora, mimi nilikuwa nategemea hii kazi.
Wewe nini na wewe umbea tu.
Nitaenda wapi mimi?
Haya chukua. Basi.
Mama, wamekufukuza kazi?
Basi. Basi.
Debora.
Basi. Basi. Nyamaza Eliza basi. Nyamaza pole. Nyamaza
Njoo mzee Oscar, mchele nikwambia mchele. Unanyoka wenyewe mchele. Huwa wa asubuhi asubuhi.
Sasa kaka, kila mimi nilikuwa nanisubiri mimi.
Wewe mzee nini umbea tu? Inakuhusu nini sasa?
Sio nyamaze. Hizi nilikuwa mimi nanisubiri hili. Habari za kimi huyu? Tangu mapema hapa mchele wote uko hapa.
Naomba ucheze na mimi mzee. Mimi nimechanganyikiwa, naomba uniache mzee, nakuheshimu mwanangu.
Changanyikiwa? Na bado mtaani sasa. Unajua? Watu wengine wanajua lakini utendaji wao wa kazi mbaya sana. Wanaiba wafaili wenzao bwana. Kwa Ndio bado document, mwizi wa document za watu.
Huyu ndo mwizi.
Huyu ndio mwizi wa document. Tushezi huyu. Unataka uniponzie mimi nifungwe bure? Kati segelea mimi. Huyu mimi ningefungwa kaka. Mimi
Ya, mimi najua kesi kama haikuwa kwako ingekuwa kwako.
ilikuwa ile kwangu mimi, yule baba alikuwa tafuta mafaili kila saa tazama mimi tu usoni.
Ila mzee Oscar, mimi napenda sababu alivyomkuta huyo. Shostito.
Sasa ndio kwa kufungwa mtu, kwa mimi ndio nilikuwa kufungwa.
Lakini ingemwangukia huyu, huyu si ndo kila kitu hapa. Ndio umeokoka, mzee Oscar. Umengojea kwenye tundu ya sindano.
Mijitu imejaa sana hapa, kumbe mijizi.
Twende tukafanye kazi. Shauri yako. Dawa zake yale yashatokea.
Mwenzangu, yaliyopita na mimi mwenyewe sije kafukuzwa kule. Maisha yenyewe magumu mjini.
Na bado wote mtafukuzwa, mtaniacha peke yangu hapa. Kwa uchafu unaofanya hapa ndani. Kia Mungu tunachapa hapa mimi. Mtachimia mzee Ndita tu kwenda huko udada kwa dada wale kwa ndani.
Huyu ndo mkeo. Unamwona? Huyu ndo mama wa mtoto wako. Anakupenda sana. Ameniomba leo niongozane naye ili niweze kumleta karibu yako.
Nora, nashukuru sana. Nashukuru sana. Naamini tangu tuko ofisini ulikuwa unaniambia vitu vingi sana. Lakini nilikuwa nashindwa kujitambua, unajua nilikuwa nashindwa kujielewa. Ila nashukuru. Mke wangu, nakupenda sana.
Napendwa.
Nashukuru.
Fadhili, mkeo anatakiwa awe hivi. Yaani kila siku awe hivi. Natumai utakuwa umenielewa.
Nashukuru kwa ushauri.
Okay, basi acha niache.
Nashukuru sana.
Karibuni sana wote mliofika katika sherehe hii. Wafanyakazi wangu na wageni waalikwa, karibuni sana. Ninayo furaha kubwa leo kukutana pamoja na wafanyakazi wangu, lakini pia ninalo jukumu ambalo nitawatangazia leo na ningependa msikie na mlielewe. Nimepata safari ya kwenda nje ya nchi kwa kazi maalum, na huko nitakaa kwa takriban miaka 5. Lakini pia ningependa kumtangaza mtu niliyemteua kuisimamia kampuni yangu badala yangu kwa kipindi chote ambacho sitakuwepo. Nimezingatia vigezo vyote vya mfanyakazi mzuri, mtendaji mzuri, na nina hakika nikimtangaza hapa Nyote mtamkubali. Wote nyinyi ni wafanyakazi wazuri, ni watendaji wazuri. Lakini kama mnavyojua binadamu tunatofautiana katika kutimiza wajibu na majukumu yetu. Huyu niliyemteua ana sifa zote. Ni mfanyakazi mzuri, ni mchapakazi hodari, ana nidhamu ya kazi na anawapenda wenzake wote na kutimiza wajibu na majukumu yake kwa wakati. Na huyu si mwingine bali ni Nora Onesmo. Wow. Karibu Nora.
Hmm? Hmm? Ni kama vile vile tu.
Naamini wote mnamfahamu Nora, mnafahamu utendaji wake. Nora Onesmo ndiye chaguo langu. Naomba mumpe ushirikiano katika ufanyaji kazi wake mpaka pale nitakaporudi. Lakini kwa sasa hivi tuendelee kupata vinywaji, vipo kwa wingi sana, na pale mbele kuna buffet limesheheni kila kitu. Kwa hiyo wakati utakapofika basi ruksa kujiongea pale. Tuendelee na mambo yetu. Asante.
Angalia mwenzetu amekula tuzo. Yule dada kweli anajituma. Sisi kazi yetu ni mpunga na mchele. Sasa faida yake ya mpunga na mchele ni hii, kuvaa vizuri, watu wanapanda vyeo tunawaangalia. Kesho kutwa utasikia mwingine kapanda cheo. Sisi tuko hapa.
Kweli kabisa. Yaani sasa hivi saa 12 kazini. Mambo ya mchele mpunga tuachane nayo, tufanye kazi.
Wanapongezana wenyewe. Inaniuma sana mimi nakwambia. Mimi inaniuma sana. Wewe unaona mimi nacheka cheka tu hapo. Na kipindi kile wakati yuko chini chini hali ilikuwa ile. Sasa hivi ndo kawa mwenyewe top.
Kazi ipo.
Nakwambia kabisa. Tufanye kazi.